Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya kupata habari na taarifa mbalimbali, na mimi ni Mr. Hatua. Karibu. Najua ni wengi tunafahamu, na hata kama hufahamu basi unajua kinachoendelea kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrika na dunia kwa ujumla ambao wanatizamwa kwa jicho la tofauti kidogo, lakini pia haipingiki kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wana uadui, tuseme hawana usawa na wasanii wenzake hususan nchini Tanzania. Na hii baadhi ni kwa matendo yake mwenyewe, lakini mengine ni chuki binafsi za baadhi ya wasanii ambao hawapendi maendeleo yake. Yote yanaweza akawa yanachangia, lakini kupitia hili alilolifanya mbele ya mkuu wa mkoa limeleta picha tafsiri ya tofauti sana, kitu ambacho wengi wamehisi huenda yeye anaweza akawa ndio chanzo cha magomvi mengi ambayo yanajitokeza. Of course ni muda mwingi sana watu wengi wanazungumza kwamba Diamond anatengeneza maadui wengi kwa sababu ni watu wengi ambao wanachukia hatua anazozifikia, kwamba ni wengi hawapendi maendeleo yake, lakini kupitia hii tabia aliyoonyesha kwa mkuu wa mkoa anaoishi kabisa inaleta picha kwamba huenda na yeye pia akawa miongoni mwa watu ambao wanatengeneza tabia hizo ama anajiletea matatizo hayo. Hii inakuja mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kulalamikia na kutamka wazi kwamba anasikitishwa na maamuzi ya Diamond Platnumz ambaye aliombwa ama alitakiwa kukutanishwa na wenzie Alikiba pamoja na Harmonize ili kumaliza tofauti zao, lakini anasema amesikitishwa kabisa kwa Diamond Platnumz kukataa kabisa mwaliko huo. Lakini sambamba na hilo alisisitiza kwamba Harmonize na Alikiba wamekubali ubalozi wa usafi jijini Dar es Salaam, lakini amesikitishwa na Diamond Platnumz kukataa kabisa. So mbali na kuja tu kufika ili ajaribu kukutanishwa na wenzie, lakini bado amekataa kuwa miongoni mwa mabalozi wa usafi jijini Dar es Salaam. Na hii nakumbuka muda si mrefu nilikuletea habari kwamba Alikiba pamoja na Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wamekubali kampeni ya kuisafisha Dar es Salaam na kuwa mabalozi wa usafi katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hajapendezwa kabisa na tabia ya Diamond ya kukataa kuwa balozi wa usafi jijini Dar es Salaam. Amesema alitaka Diamond, Alikiba na Harmonize wawe mabalozi wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Alikiba na Harmonize wamekubali, lakini Diamond licha ya kumpigia simu na kuongea naye kabisa amekataa. Nikimnukuu Amos Makalla anasema, mimi kama kaka yao nilitaka niwakutanishe wamalize tofauti zao, wawe kitu kimoja na wawe mabalozi wa usafi. Alikiba na Harmonize niliwaandikia barua tu wakakubali. Diamond nilimwandikia barua na nilimpigia simu akakataa. Nimesikitishwa sana na tabia hii ya Diamond Platnumz. Hii ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye ameeleza ni kwa namna gani amesikitishwa na kukataliwa ama kukataa kwa Diamond Platnumz kuwa balozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam. Na ikumbukwe kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Diamond yupo nchini na muda mwingi kweli yupo ndani kwake studio akiendelea na shughuli zake za kila siku. Ni tofauti na kipindi ambacho Diamond anakuwa busy sana na show za nje, lakini na ratiba zingine ambazo zinambana akiwa nje ya nchi. Hii yuko ndani ya nchi kabisa. Inatokea mkuu wa mkoa ambao unauishi wewe ametumia heshima ya kukuandikia barua au hata kukupigia simu kabisa, bado ukakataa. Sawa, ana haki kisheria na haimfungi kukubali kila analombwa, ila tukirudi katika maslahi mapana ya nchi ama kama Mtanzania ambaye watu wengi wanamtizama, watu wengi duniani wanajifunza kupitia yeye. Katika hili sijui wale wanaomfuata ama wale wanaomtizama anawaambia nini. Kwa namna moja ama nyingine ni disappointment kubwa sana, na sidhani kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaweza kawa na nguvu ya kushirikiana tena naye kwa lolote. Kikubwa ni tunakumbuka kipindi ambacho hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5.
Wengi walikuwa wanamsema kwamba ni katili, ni mkali, lakini ni mtu mwenye kutumia mabavu. La hasha. Kuna kipindi pia naye alikuwa anatumia busara nyingi sana, na wengine anasema miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kinamtengenezea maadui wengi ni ile kusamehe watu wengi wanaomkosea. Magufuli aliwahi kuwapa adhabu baadhi ya viongozi ndani ya chama chake, lakini mara baada ya kumuomba msamaha aliwasamehe na aliwatuma kwenda kuomba msamaha kwa baadhi ya watu ambao wanahusika ndani ya hicho chama, kwamba msamaha si kwake peke yake, bali ni kwa raia wengine ambao wako ndani ya nchi, kwa sababu kumpuuzia, kumdharau ama kumdhihaki kiongozi wa sehemu fulani ni sawa na kudhihaki kundi zima analoliongoza. So tunachojaribu kuvuta picha ni kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz atahitaji suluhu itakuwaje? Maana kupinga ama kukataa kauli ya mkuu wa mkoa aliyekuomba si kwa kulazimishwa, kukuomba ni hekima tu itakiwa itumike, kwa sababu kama amekataa huenda akawa na ratiba ngumu zaidi ambayo inambana, ila unaweza ukatenga hata nusu saa tu ya kufika. Kwa mfano, Alikiba alijitokeza barabarani, mitaani kote na mkuu wa mkoa Amos Makalla wakafanya usafi na watu wengi mastaa akiwemo kina Bin Laden, mpaka mkuu wa mkoa akawa anashangaa, na wewe upo? Sema ndio mkuu, nipo bro. Na alitumia lugha ya kirafiki kabisa ya ujana, mambo vipi, wanasalimiana hivyo, just happy. Ni moment ambayo watu wengi walifurahia, wameinteract na mastaa wao, lakini watu wamejituma zaidi kufanya usafi kwa sababu lengo ni kuipendezesha na kuisafisha Dar es Salaam. Lakini Harmonize hakujitokeza, ila ametumia pia busara ambayo kama balozi amesema angependa sana kuambatana na wengine mtaani siku ya jana, lakini ilishindikana kulingana ama kutokana na ratiba alizokuwa nazo, ila usiku atahakikisha kuwepo katika viwanja vya Leaders kwa ajili ya kufurahia pamoja, na kweli alifanya hivyo. So ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linatupa picha kubwa sana kwamba hata kama hakutokea, lakini alikubali ubalozi na bado yuko ndani ya kampeni hiyo ya kupendezesha na kusafisha mji. Katika hili sijui, hatujui ni nini ambacho anakiplan Diamond Platnumz, lakini sidhani kama ni kitu kizuri sana kama kinavyozungumziwa, kwa sababu saizi katika mitandao anazungumziwa sana kwamba anaonekana tena ni kibri na ishuka hizo hapo, jambo ambalo halileti picha nzuri zaidi kwa karia yake. Lakini vipi wewe kama mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, najua unafahamu vizuri juu ya watu hawa watatu. Tunalalamika wa Nigeria wanatushinda, lakini sisi bado tunatengenezewa mazingira kumaliza tofauti, tunayakwepa. Sijui ni lini tutakuja kuzimaliza tofauti zetu. So dondosha comment yako hapo, lakini ushare na ndugu jamaa na rafiki, nasi tutajibu kila comment, lakini pia tutajitahidi kuwafikia popote pale walipo. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.